Hii kura ya Kabuchai si haitakuwa tu kura ya Kabuchai, lakini itakuwa pia kura ambayo tutatumia mrengo wetu wa Hustler kuoneshana ya kwamba huu ndio mrengo ambao upo sahihi, huu ndio mrengo ambao utakuwepo kesho, na huu ndio mrengo ambao uko na matumaini na juhudi na fikra ya kubadilisha maisha ya Wakenya hohehahe, Wakenya ambao kila wakati asubuhi wakiamka wanajishughulisha na maswala madogo madogo ya kuuza miwa, kuuza sukari kwa barabara, kuuza nyanya kwa barabara, kuuza vitunguu kwa barabara, kuuza mandizi kwa barabara, ili wapate riziki ya kusaidia watoto yao. It is not going to be business as usual in Kabuchai. We are going to put the best foot forward. We are going to rally all hustlers behind Evans Masinde Kakai so that Kabuchai constituency continues to be on a development lane. Tunajua, and I know for a fact that we will be running against a candidate who has been fronted by seasoned politicians. But as you all know, in Western Province, in terms of understanding the politics of the country, coalition building, I, Didmus Wekesa Barasa, I am an amateur. I understand nothing. You cannot compare my politics with those of Musalia Mudavadi. You cannot compare my politics to that of Honorable Moses Wetangula. These are seasoned politicians. But when it comes to development, I am the captain of that industry. So we must separate the two between politics and the development. So that's why I've decided to throw my weight behind Evans Kakai, because I want Bungoma County to continue to be an epitome of development, to continue to be an epitome of economic and social transformation. So we are not going to Kabuchai to do politics, but we are going to Kabuchai to sell a development plan, to sell a manifesto, to sell a candidate who have the interest of the people of Kabuchai at heart.